Sasa nimefungiwa nyumba one week now.
Kwenda polisi hapo. Enda polisi. Polisi ya kwenyu ni wapi?
Naishi Njenga.
Eh? Sasa umefungua polisi, umekuja hapa kutafuta pesa. Hapa ni kwa maombi. Kama ni mambo ya maombi sawa, pesa enda kwa government.
Katika kitabu cha Yakobo 2 mstari wa 15 anasema, ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, nenda zenu kwa amani mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Nenda polisi, nenda polisi. Mimi natoa vitu spiritually vya kiroho. Ili wadanganya, yani vya kiroho ni hewa tu, ni nani? Na once huyu mtu dakika hii hana fedha, kinachohitajika hapa sio spiritually, sio cha kiroho. Kinachohitajika hapa ni fedha kwa mujibu wa Biblia.
Pastor, nimefungiwa nyumba one week now.
Kwenda polisi hapo. Enda polisi. Polisi ya kwenyu ni wapi?
Naishi Njenga.
Eh? Sasa umefungua polisi, umekuja hapa kutafuta pesa. Hapa ni kwa maombi. Kama ni mambo ya maombi sawa, pesa enda kwa government. Enda kwa Sakaja yako. Si kuna nyumba zimejengwa za free, si kuna nyumba imeitwa Friday, affordable, eh? Friday, eh? Affordable. Si uende ukae hizo za affordable.
Tena watu.
Ndio nasema shida ya nyumba usinilete, shida ya nyumba enda kwa government ama kwa wale. Me, I deal with the spiritual matters. Mambo kuhusu pesa, don't come here expecting money. I don't give money.
Ng'ang'a, kwa mujibu wa Biblia, makusanyo makubwa unayoyakusanya hapo, kazi yake sio kujigamba tu, kujinadi tu na shobo za unatumia gari kali, haukai kwenye nyumba za watu masikini, watu wa chini. Kiujumla, kwa mujibu wa Biblia, matoleo yanayokusanywa si kwa ajili ya kujirimbikizia mhubiri ama mhubiri kuishi kifahari, kitajiri, wakati waumini wanaishi maisha ya kuunga unga. Pengine hoja ya kuuliza juu ya mtu huyo ilikuwa ni muumini kwenye kanisa hilo kwa sura ipi na ipi. Ndio ilikuwa jambo la kujua kwamba asija akaja tu tapeli, lakini mtu ambaye anakuwa anaweka vitu sadaka zake kwenye hilo kanisa siku ya taabu kama hiyo, ilitakiwa ubebe mzigo wake. Sikia nisome maandiko ya mgawanyo wa hizo fedha, hivyo vitu vinavyotakiwa tuvitumie. Ikiwa unakusanya hii mafungu ya kumi, ni michango, watu wana chochote wanachokifanya hapo, mhubiri ni mtunza hazina, ni ndiye unayekuwa umevitunza hivyo vitu kwa ajili ya wakati wa kukwama kwa hao watu. Najua hii nayo naongea na wewe, lakini nazungumza na watu wengi kwa sehemu kubwa. Dini ni biashara ya mtu binafsi, anavyopata pale ni kwa ajili ya kuvipiga yeye, lakini nawaambia kuna hukumu iliyo kubwa zaidi. Kuna hukumu baada ya yote haya mtakayoyafanya huko mwisho, wanadamu. Sikia katika kitabu cha Yakobo 2 mstari wa 15 anasema, ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, nenda zenu kwa amani mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Nenda polisi, nenda polisi. Mimi natoa vitu spiritually vya kiroho. Ili wadanganya, yani vya kiroho ni hewa tu, ni nani? Vya kiroho ni akili ya kumsaidia mtu aweze mambo yote. Na once huyu mtu dakika hii hana fedha, kinachohitajika hapa sio spiritually, sio cha kiroho. Kinachohitajika hapa ni fedha kwa mujibu wa Biblia. Niongeza maandiko mengine mawili matatu hapa. Ng'ang'a, hey, kaka, Hii dunia mmeipeleka spidi. Kama ni kujitajirisha, kama ni kupiga watu mmewapiga, kwa sababu na staili mnazokusanya hizo fedha ni za kibabe na mnazitumia kwa shobo, majigambo. Tena mnao washoboa, mnao jigamba kwao ni hao wanaokuwa wametaabika kuhakikisha wanawapa hizo fedha. Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa, some tu kwa haraka, mstari wa 33. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa ajili ya mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Mikono yangu ilifanya kazi, sio nilivikusanya vya watu, ilifanya kazi kwa ajili ya mahitaji yangu na kwa ajili ya waliokuwa pamoja nami. Nimesema swala ni huyo mwanamke ni muumini wa hilo kanisa kwa siku nyingi, au ni siku hiyo tu alikuja kutega mtego wa kupata hiyo fedha? Somehow kama alikuja tu kupata mtego wa kupata hiyo fedha, kiukweli hiyo fedha inatakiwa kwanza ifanye kazi, iwasaidie, iwawezeshe wanaokuwa wanasali kwenye hilo kanisa, kwa sababu wanakuwa wamehusika sana katika makusanyo yaliyokuwa hapo. Lakini kama alikuwa wa hapo, kaka mkubwa, anasema na anaendelea kusema, katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Mchungaji, mhubiri, unatakiwa kutoa, wala si we kazi yako sio kupokea tu mafungu ya kumi, sadaka, malimbuko, lakini kuwapa watu watakaohitaji vitu hivyo, waende polisi, waende kwa government. I say, yani nyie vijana nyie, mimi naita vijana kwa sababu akili zenu za ujana, kichwa chake mzee chenye mvi chafaa heshima, ndivyo anavyoandika Sulemani, kinastahili heshima kikionekana katika njia za Mungu, lakini kikionekana kwenye utapeli na ulaghai wa aina hii, chafaa kupuzwa, kudharauliwa na kukemewa. Lakini pengine niseme makosa yanayofanya na waumini kwa sababu mmewatisha laana. Unajua vitu hivi kama mchungaji utavigawa kwa usawa, watu hakuna dhambi yoyote akikukabidhi wewe, lakini kama utakuwa unavipiga mwenyewe, watu wakitaka kuvitoa wangetoa kwa sharti la Biblia. Biblia itaka vitu hivi vitolewe hivi. Niendelee kupasua majipu. Najua hawezi kunisikia watu wenu kwa sababu mshawakaba kweli kweli, lakini nitakuwa naendelea kutoa. Anasema hivi katika Kumbukumbu la Torati 12, ndo ambapo ndo Mungu alikuwa anaweka msingi wa watu wanatoa matoleo hayo ambayo mnakaba. Utafikiri mmeacha mtutu wa bunduki mahali. Kutoa wanazitoa watake wasitake, lakini wanavitumiaje? Biblia itaka watumie hivyo, mtumie hivyo, ziwe za kujinadi tu wenyewe kwa mnavyotembelea magari mazuri, mnavyokaa kwenye eneo ambalo halina vioski, halina kuingiliana, eneo la matajiri, madon. Ng'ang'a na kundi lako la mimi wanaitaga vibaka kwa sababu ya Biblia. Biblia inawatambua kama vibaka, kama wezi mnapokuwa kinyume. Paulo anasema mulaaniwe mnaohubiri kinyume cha alivyohubiri na ambavyo Kristo alitaka mambo yawe. Katika Kumbukumbu 12 mstari wa 5 sema, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe wende huko, pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka za kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu na ng'ombe na ya kondoo. Na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu, ninyi na wa nyumbani mwenu, aliyokubarikia Bwana Mungu wako. Sadaka, Mungu alitaka vitu hivi tukitoa sadaka za aina yoyote mnazokusanya, Alitaka tukizikusanya ziwe kwa ajili ya sisi kula, kunufaika nazo huko tunakotoa. Tena sio mimi peke yangu, na walio nyumbani mwangu. Maandiko hayo yapo katika Kumbukumbu 14 pia 13, 14. Ng'ang'a nachosema kama huyo ni muumini wa kanisa hilo, yuko hapo siku nyingi. Kilio hicho kileta kilikuwa sahihi sana, ileta mahali sahihi sana. Immediately ulitakiwa kumwezesha katika mazingira kama hayo, lakini kwa sababu vimakanisa hivyo ni vioski, ni viduka, wajinga ndio wali wao. Waumini wenu wamekuja kichwa kichwa mjini, na mjini hamna mashamba, mashamba ni wanaoingia kichwa kichwa. Wapigeni za kutosha, kuleni kwa shobo na kujigamba, ila na hakika upo wakati vitawatokea puani. Inatosha. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, ili mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa ama afae katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.